Ni katika ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera katika wilaya hii ya Chunya, ambapo hii leo amezindua ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya wilaya hii ambayo inajengwa kwa ufadhili wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF, mara baada ya kubaini uwepo wa changamoto kubwa kwa kina mama wanaojifungua wakilala kina mama wawili katika kitanda kimoja, hali iliyopelekea wao kuleta ufadhili katika ujenzi wa jengo hilo pamoja na ununuzi wa vifaa. Mimi ni Enoch Kifumbo, hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Utaona hapa tulipo kwenye jengo hili la maternity waiting home tuna vitanda 23, lakini tunalaza wamama 50 mpaka 60 kwa wakati mmoja. Wamama wawili wanalala kitanda kimoja, wengine wanalala chini. Na kule chini jengo la kujifungulia tuna uwezo wa kuadmit wamama wawili kwa wakati mmoja wanaojifungua, lakini kwa sasa wanajifungua mama mpaka 7 kwa wakati mmoja. Nafasi ile haitoshi. Wakati huo tunapolaza wamama kule, wamama wanaojifungua kwa ni kati ya 7 mpaka 17 kwa siku moja. Tuna uwezo wa kulaza wamama 16 kwa wakati mmoja. Lakini tunapozungumza hivi sasa tunalaza wamama wawili wawili kwa kitanda. Kwa hiyo tukalazimika kuandika andiko. Lakini wakati huo pia jengo la sasa tunatakiwa tuna kitu tunaita neonatal ICU ambayo ni kwa ajili ya kuwahifadhi watu wanaozaliwa na changamoto, wanahitaji misaada ya oxygen, lakini pia wanahitaji na frequency kwa ajili ya kutibu magonjwa ya homa na kwa ajili ya kutibu jaundice wanaozaliwa nayo. Miundombinu ya sasa tunayoijenga itatoa changamoto hizo. Lakini pamoja na hayo tunashukuru Mheshimiwa Rais tumepatiwa shilingi milioni 800 ambazo zilikuja tukajenga jengo moja la EMD umeliona, tumejenga bohari ya dawa, tumejenga wodi mbili na jengo la upasuaji kubwa. Lakini tupokea fedha nyingine shilingi milioni 900 ambazo zitasaidia kukamilisha majengo na kujenga majengo mengine.
Hizo 900 mmepokea lini?
Sasa tuna wiki ya tatu toka tumepokea.
Mainjinia wa halmashauri si wapo? Yuko wapi injinia wa halmashauri? Si upo? Unafuatilia hapo mradi? Wamekizi vigezo? Sasa nataka hili jengo likamilike. Mkandarasi yuko wapi? Kuna shida gani ya kukamilisha hili jengo kwa haraka? Hamna tatizo.
Kuna changamoto tu ya uzalishaji wa tofali, umeme ulikuwa unasumbua, lakini sasa hivi tumesha sort out.
Lini mnaweza mkamaliza hili jengo?
Ni mwezi wa pili
Mwezi wa pili tarehe ngapi?
tarehe 15.
Mimi nakupa mpaka tarehe 25. Sawa?
Sawa.
Jengo umemaliza.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Umesema tarehe 15.
Ndio.
Mimi naongeza.
Sawa.
Kuna hili jengo la hapa na lingine liko kule chini. Yote haya mawili yakamilike kwa wakati mmoja. Tarehe 25 mwezi wa pili, tarehe ambayo pia nimewapa watu wa Mbeya DC, wao wameshahamia kwenye jengo lao la utawala. Kwa hiyo na vivyo hivyo na hapa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 jengo lililo lishakamilika kwa sababu vifaa mmeshaanza kuvipokea. Basi tunataka miradi yote ikamilike kwa wakati. Hizi hela alizoleta nisikie mnakaa muda mrefu bila kuanza kuzitumia na kuanza ujenzi, eti mnasubiri mara sijui mmevutana mashati sio mfanya nini. Kwa kweli hatutawaelewa watu wa Chunya. Kwa hiyo nahitaji hizi fedha zilizoletwa Mheshimiwa Rais ndani ya wiki mbili zilizopita zianze kufanya kazi.
Mkandarasi spidi yake ni ndogo sana. Na kwa sababu mimi niko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuahidi nitamsimamia mkandarasi huyu afanye kwa kasi, kwa sababu kasi yake imekuwa ni ndogo sana. Toka amepewa zabuni hii ni muda mrefu sasa. Alipaswa ameshamaliza majengo haya, lakini sababu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali atuharibie mradi kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe.
Akiwa wilayani Chunya, Mheshimiwa Homera ametembelea ukamilishaji wa vyumba vya madarasa vilivyojengwa kwa fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuelekeza wakuu wa wilaya zote mkoani hapa kuhakikisha wanafunzi wote zaidi ya 45,000 waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wanaripoti mashuleni ifikapo Januari mwaka 2023.
Mkoa mzima wa Mbeya wamefaulu watoto takribani 45,500 kama na 59. Watoto wote wataripoti kidato cha kwanza mwaka 2023 kwa sababu hatuna uhaba wa vyumba vya madarasa, hatuna uhaba wa madawati. Kila mheshimiwa mkuu wa wilaya ahakikishe kwamba watoto wake wote wameenda mashuleni kushirikiana na mkurugenzi na waratibu elimu kata, watendaji wa kata na Chama cha Mapinduzi kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja, watoto wote waweze kuripoti mashuleni ili tuweze kujibu kwamba kwa Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunahitaji madarasa na tumeyapata na shuleni tumekwenda.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo.